Msamaji wa TNTV, unamjua msanii huyu anaitwa Promise, mmoja wa wasanii wenye vipaji vikubwa hapa nchini Tanzania. Sio tu kuimba, kujigamba pamoja na maigizo, anavijua vitu vingi sana ambavyo viko ndani ya sanaa. Tumepata nafasi ya kuzungumza naye. Kumbuka kuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wamepata mafunzo nchini India pamoja na China, lakini pia ni mmoja wa wasanii ambao wana uwezo mkubwa wa kutafsiri sanaa katika nyanja tofauti tofauti. TNTV imekutana naye leo na kuzungumza naye kuhusiana na aina ya sanaa yake, lakini pia namna ambavyo sanaa hii anaiendesha hapa nchini Tanzania, na kwa nini pia ameamua kutoka nje ya nchi ambako hasa amejifunzia sanaa hii, hasa nchini China ambako amejifunza sarakasi na masuala mengine ya uigizaji, lakini India, bila kusahau hapa Bongo amefanya pia na Mrisho Mpoto. Jina langu ni Arnold Kailembo. Tazama video hii wakati nikizungumza na msanii Promise kutokea hapa Kagera.
Okay, sanaa naifanya mimi kama mimi imegawanyika makundi tofauti tofauti. Nimejifunza masuala entertainment. Nikisema entertainment, maana yake ni kila sehemu ambayo inahusika sehemu ya furaha na kupitisha ujumbe. Entertainment imegawanyika katika sanaa ya uigizaji, sanaa ya uimbaji, sanaa ya dancing. Ndio maana entertainer, entertainment.
Ni lini ulianza sanaa hii?
Nakumbuka sana swali zuri ndugu mtazamaji. Mimi hii sanaa nilianzia nikiwa darasa la nne. Nikiwa darasa la nne shule ya msingi Nyakahanga Karagwe ndani ya mkoa wa Kagera. Nilianza pale nikiwa darasa la nne kwa ajili ya kuanza sanaa, nikaanza kidogo kidogo baada ya Mungu kuona kipaji hiki Mungu amenipatia.
Na safari yako ya kuitengeneza sanaa yako baada ya kujigundua una kipaji ilikuwaje?
Niligombana na mama yangu mzazi. First of the all, niligombana na mama yangu mzazi kwa sababu my mom ni Islamic. Tuligombana sana. Lakini nikamwambia mama, hii sanaa huwezi amini, ipo siku nitakuja kutoboa, nitakuja kujulikana. Nilipigwa viboko sana kwa sababu ya kwenda kwenye pumba, zile mashine za kukoboa kahawa, naenda kuruka sarakasi, magic, najifunza kwa sarakasi nikiwa bado mdogo. Madai, lakini nikamwambia mama, ipo siku nitatoboa hapa. Baadaye nimefika darasa la saba, nimemaliza shule, lakini huwezi amini, katika shule ya msingi hiyo namaliza hiyo wanagawa vyeti kwa sababu kuna certificate kila mtu wa michezo, mtu wa nidhamu, mtu wa nini na nini. Lakini mimi huwezi amini, shuleni pale nilichukua certificate ya kuwa mwanamichezo bora pale shuleni nikiwa ni mwaka 2004 pale shule ya msingi Nyakahanga Karagwe. Basi nadhani baada ya hapo ikabidi nione nijiongeze kutokana na kipato cha mama yangu mzazi, hakuwa na kipato kikubwa, mimi nikaamua kumtoroka. Nikaenda mpaka Bukoba. Pale Bukoba nikakutana na mwalimu wangu ambaye anaitwa Moses Nyama. Baada ya kufika pale kwa Moses Nyama nikamlilia, akasema mwalimu wangu, ulikuja Karagwe nikiwa darasa la 4 ukanifundisha sarakasi, lakini bahati mbaya tu nikapiga sarakasi nikaumia, nikatoa meno na meno haya haya. Nilitoka toboka meno nikiwa darasa la 4 kwa sababu ya kuruka sarakasi. Nimeruka juu ya sarakasi, nimekanyaga poda poda, nikapiga domo chini, midomo ikapasuka, lakini baadaye akanipeleka hospitali nikatobolewa. Nikamwambia Moses, unakumbuka haya meno kutoka ni kwa sababu yako, kwa sababu napenda sanaa. Mimi ndio nimekuja hapa, naomba uniendeleze. Akanipokea kama mwalimu wangu. Baada ya kufika pale akanipeleka, akasema naomba nikupeleke uanze kujifunza ngoma za kiasili ndani ya mkoa wa Kagera na makabila mengine. Nikaenda moja kwa moja kwenye bendi ya Kakao, inaitwa Kakao Bendi inayopatikana hapa Bukoba. Kutoka hapo nikapata certificate ya kwenda kujifunza, nikapata safari wakati nipo Dar es Salaam kule nikapata mtu ananiambia wewe una kitu wewe, rafiki yangu anaitwa Kajogo au MC Michael, umeelewa? Akaniambia una kitu wewe, ni mtu wa Bukoba. Akasema una kitu, naomba ubaki hapa wewe, wacha waende, ubaki hapa, umeelewa? Lakini hapo kulikuwa kuna kazi ya kwenda Marekani. Kuna kundi fulani ambalo nilitoka nalo kwenda kule Marekani, nikakoswa visa. Nikabidi mchezaji akaniambia huyo Michael akaniambia baki. Nilipobaki hapo ndo akaanza kunifundisha masuala ya ngoma za kiasili. Hakuna ngoma nisiyojua katika Tanzania ambayo ni ngoma original. Wawe Wahehe, wawe Wagogo, wawe Wahaya, wawe Wanyaturu, wawe watu wa Zanzibar, kila ngoma naijua. Na ndio maana nikabaki pale Dar es Salaam kuongeza kipaji changu. Basi baada ya hapo katika ile music, mama yetu Profesa Anna Tibaijuka aliona kipaji changu kwa sababu kuna ngoma inaitwa Akasimbo, ni ngoma ya Muleba. Akaniambia bana, wewe naomba ujiunge katika kipindi hiki, kikundi hiki utaweza kufanya kitu. Kumbe mimi sikujua, nikafika mle naanza kuwafundisha ngoma ya Akasimbo, pia mimi kumbe hawajui mimi na kopi vya kwao. Akasema bana, kuna safari ya kwenda nchini China Kuna safari ya kwenda India kwa ajili ya kwenda kuonesha tradition dance from Africa. Ndio nikaenda kule India, nimekaa miezi 6 kwa sababu ya kuzunguka mashuleni, kwa sababu kule wazungu huwa wana tabia moja, wanaanza kumuonesha mtoto kwamba what is tradition dance. Kwa hiyo tukaenda kule tukafundisha ngoma za kiasili, tunafundisha wale watoto wa kizungu na watoto wa Kichina, watoto wa Kihindi, basi mashuleni. Lakini basi ndio maana nikakaa kule miezi 3 China, nikaa miezi 6 India, ndio nikabaki. Baada ya kurudi Dar es Salaam ndio nikapata tatizo la mama yangu mzazi, nikasikia amefariki hapo Karagwe kwa kupata ajali ya gari ilitokea, anatokea Karagwe anakuja Katoro akapata ajali akafariki, wakafariki watu watatu ambaye ni mama yangu, dada yangu na mtoto wa kaka yangu. Miaka iliyopita hapo Muisa, nikaona saa what about, nilimwambia mama, nimwahidi mama, my mom, utavuna kitu ambacho ulicho nacho. Na uwezi amini, mama alikuwa anakuja kwenye nyumba ambayo watoto wake tumemjengea ili akaishi hapa kata Katoro. Sanaa inalipa ila ukiwezeshwa. Mtu mmoja uwezi. Kama mama yetu Tibaijuka alinipeleka huko na wakakao bendi wakaninyanyua nikaonekana. Sasa nimekaa kule, nimesharudi hapa Karagwe, hapa Kagera. Tuseme sasa hapa ndo naanza kutafuta. Nimefika hapa Kagera nimeanza kutafuta masponsa. Hola. Hola kabisa. Yaani mtu unamwambia bana I want nataka unipush mbele nipeleke kipaji changu. Mtu unamwambia bana show yangu inategemea 1 million au 2 million, yeye anakuambia shilingi 30,000. Haelewi sababu hajui uzito wa hiyo kazi. Sasa ndio maana nimekuja huku kuanza upya.
Kuna kitendo umekionyesha ambacho kimestajabisha watu wengi sana, kula wembe.
Yes sir. Nashukuru sana ndugu mtangazaji kwa swali zuri. Wanasema hivi kila mtu na ofisi yake. Mimi hiyo kazi nimejifunzia India. Nikaenda China nikafundishwa na mwalimu anaitwa Sei Sei Selemani Kumcha. Sei Sei Selemani Kumcha. Nikisema Sei Sei Selemani Kumcha, ambao wamepitia karate wanajua. Si ndio umeelewa? Ni kitu ambacho ni cha kujitoa uhai, kafara lolote liwe, lakini katika mafunzo kwamba unajua hapa ninachokifanya hakina madhara kwangu au la. Kwa hiyo unapewa ufundi wa kufanya hiyo kazi, wembe na utafuna bila shida yoyote, na nameza kila kitu na meza. Wewe unakulaga samaki, mfupa unakula, unameza, unatema, unatema wewe, yani mfupa wa kuku unatema kweli?
Unatema.
Sijawahi kuona mtu anatema mfupa wa kuku.
Mnofu ndo ateme.
Basi sasa hiyo ni magic ndani. Nimekwambia unatanguliza maji
Hujawahi kuathirika na hili?
na mpaka sasa ukisema ni papa wembe nakula.
Hiyo ndo magic.
Hiyo ndo magic about in my heart, ni kipaji nilichopewa na Mungu mie.
Umeshawahi kufanya kazi na Mrisho Mpoto?
Ya, kama nimekwambia nishafanya kazi na Mrisho Mpoto. Mrisho Mpoto ni msanii ambaye nilikutana naye Dar es Salaam wakati tukifanya tukijifunza kuna kitu kinaitwa stage drama. Stage drama. Wakati tupo pale kuna mama mmoja anaitwa Mama Vicky Luka Kingira anakaa Marekani. Yeye alitafuta wasanii wa kutoka ndani ya mkoa wa Kagera kila kabila ili tukashuti video stage drama kwa ajili ya kuonesha ukimwi uliingiaje Tanzania, ukimwi uliingiaje na madhara yake yalikuwaje. Na kweli tukafanya hizo, Mwalimu Mrisho Mpoto akaja kutufundisha, kutupa uelewa zaidi. Lakini wakati Mrisho Mpoto anatufundisha hiyo video, huwezi amini, imechukua tuzo tulitengeneza ndani ya Marekani, na tuzo inaitwa Hapa Award. Kagera kuna kitu kinaitwa Garuka Omuka, rudi nyumbani. Yeah, that Gijuko Muka, remember home. Umeelewa? Ndio maana nikaamua sasa, baada ya kutoka huko, kuna vipaji vinatokea ndani ya mkoa lakini havina mtu wa kuwainua na kutoa elimu, na ndio maana niko hapa kwa ajili ya kuonyesha kwamba nimetoka Dar es Salaam, nimekuja Kagera, japo sijapokelewa vizuri, naanza upya, lakini natoa mafundisho kupitia jamii iliyonizunguka.
Swali langu umeligusia kidogo, umepokelewaje na jamii?
Basi baada ya jamii kama kunipotea, nikakwambia kwamba imenipokea kwa uelewa tofauti. Kuna watu kwamba ambao hawajui sanaa ni nini. Kuna watu ambao wanasema, wanaambia wazazi kwamba sanaa ni uhuni, sanaa haina malipo, sanaa haifanyiji. Ndio kama nilivyokuambia pale kule mwanzoni, mama yangu alinipiga fimbo. Lakini huwezi amini, nimekuja ndani ya mkoa wa Kagera hapa, nimepokelewa na kuanza kupiga mkutano wa kitongoji cha Kaibanja, napiga pale, mheshimiwa diwani akaniona pale, akasema wewe una kitu. Nimetoka hapo, amenivuta amenivuta amenivuta, mpaka leo napiga show kwa mbunge Jason Samson Rweikiza. Who am I?
Sanaa inalipa.
Inalipa, inalipa ila ukiwezeshwa.
Ikiwezekana. Sababu naweza kuambia bana, mimi msanii nakwenda kwa shilingi 100,000, 200,000, wewe ukaniambia 30,000. Sasa mimi nitakuja kweli? No, nitabakia kula nyumbani kula miogo na magimbi ambayo sio kitu kama hicho.
Ongea na mashabiki zako.
Okay, sana nashukuru sana mashabiki. Naomba wale ambao wanasikiliza, naitwa MC Promise Bahati, nikuombe kitu kimoja. Achia mtoto wako kama anapenda kipaji cha sanaa. Kuniona hapa nisingekuwa na sanaa usingeniona. So do it for your children.